Msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux siku ya jana amesherehekea birthday yake. Ilikuwa ni birthday ya kipekee na ya kitofauti. Alikuwa na washikaji zake wa muda mrefu Marioo, Ommy Dimpoz na Diamondplutnumz na wengine pia ambao walienda kumsapoti kwenye siku yake kubwa kabisa. Wali have fun, wali enjoy, na niliona mke wake pia alimtumia salamu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza alianza kwa kuposti video ambazo zilikuwa zinaonyesha kwenye matukio yao ya nyuma na kuandika happy birthday to my other half, akamtag Juma Jux, akamwandikia na ujumbe kwamba anampenda, amekuwa mume wake, amekuwa ni rafiki, amekuwa ni kila kitu kwake na chanzo cha furaha yake. Lakini pia alishare namna ambavyo walikuwa wapo kwenye situation ya ujauzito yule kabla ya kuzaliwa kwa mtoto wake Prince Rakeem. Kuna video nyingine pia kama hii ambayo alishare wakiwa kwenye romantic. Ni noma sana, ilikuwa ni siku ambayo Jux hopefully alienjoy na kufurahi sana yani.
Let's go home now. Tired. Yes. Let's go home now.
So kama ambavyo unaona, na kitu kingine ambacho kimefanya mwezi huu uwe wa baraka sana kwa Jux, mtoto wake Prince Rakeem amezaliwa siku 6 tu zilizopita. So unaweza kaona wamepishana kama wiki moja hivi kusherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa, lakini pia mama yake mzazi kasherehekea birthday ni kama siku 2 kabla ya Rakeem kuzaliwa. Ni kitu ambacho kimewaunganisha, yani umekuwa ni mwezi ambao amesherehekea birthday mama, mtoto amezaliwa kwenye mwezi huu na baba pia amesherehekea birthday kwenye mwezi huo huo. Niliona kwenye ukurasa wake Instagram aliposti na kuandika ujumbe mrefu sana, ni wa Kiingereza kwa sababu Jux sasa hivi tunafahamu watu wake ni wa Nigeria kwa asilimia kubwa. So nitajaribu kusomea hapa kitu ambacho amekiandika. Aliandika, kuzaliwa kwangu mwaka huu kumehisi tofauti kabisa. Nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu kwa sababu neema yake imenibeba katika msimu wa upendo, ukuaji na baraka. Mwaka uliopita nilikutana na upendo wa maisha yangu. Akaandika, Ayomitide wangu, mke wangu mrembo Priscilla, pamoja tumetengeneza familia na kumkaribisha mfalme wetu mdogo, kipenzi wa moyo wangu Rakeem MK, Prince Rakeem. Umenipa zaidi ya upendo, umenipa urafiki, ushirikiano na watu wapya ninaowaita kwa fahari kama familia. Akaandika, nimeshuhudia pia kuongezeka kwa mashabiki wangu, kukua kwa harakati ya African Boy na nguvu ya familia ya JP kwenye muziki. Safari inaendelea kupanda viwango, kila hatua ni ukumbusho wa mkono wa Mungu katika maisha yangu. Siku hii ya kuzaliwa sio tu sherehe, bali ni ushuhuda, ushuhuda wa upendo, neema na ukuaji usioweza kuzuilika milele. Kitu ambacho alikiandika Jux kwenye ukurasa wake wa Instagram, maneno ya upendo na ya kujitoa, akiwashukuru mashabiki na kila kitu ambacho amekifanya mke wake toka amefika kwenye maisha yake. Kwenda kwenye comment section tunaona wa Nigeria wengi wakijazana, Mbosso, Chioma, DJ Neptune, msanii mkubwa na DJ kutoka nchini Nigeria, wengi ambao wamekuja kuweka comment zao, na ukiona hapa akisherehekea na Diamondplutnumz na Ommy Dimpoz kwa pamoja, kwa sababu hao wamekuwa kama familia. Kuna video pia ambazo nimeona Ommy Dimpoz alikuwa anaziposti wakiwa kwa pamoja wakisherehekea siku ya birthday.
Nzoto ekosela mokula nini?
Zuka nini? Zuka nini?
Niko na African wako jako.
Unapomwendesha tajiri Dimpoz, lazima ufunge mkanda, lazima uheshimu mwendo.
Eh? Eh? Ujue hii ni G-Wagon.
Yes, you are going.
Sasa G-Wagon lazima uwe na oya.
Nakuelewa ndugu yangu.
Mnapokuwa kwenye G-Wagon lazima muongee, msiongee.
Ah, bwana itatua hizi wago ni.
Eh?
Eh bwana, wewe ni wago ni ndugu yangu ya bwana Dimpoz, Omi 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 pose kwa pose.
Ah, Baba Rangi.
Ila mpaka tushuke. Ah, baba tushuke, maana dereva kashaambiwa awashe taa, katoa nini? Bwana sibu taratibu ndugu yangu, sio kupasua
Eh.
Wangu nimefungishwa mkanda.
matairi.
Jamani.
Niambia niendeshe spidi mwisho 20. Jamani,
So unaweza kuona kuna love kubwa ambayo inaendelea kati yao. Ukiangalia walikuwa kwenye G-Wagon ya Ommy Dimpoz, amechukua gari yake na wametoka wote kwenda kusherehekea tu birthday, kitu ambacho ni tofauti kuona mastaa wa Bongo wakikifanya kwa siku za hivi karibuni. Sasa kwenye video zao tuachane kidogo na hii story, nimeona imeibua taswira mpya kwenye mitandao ya kijamii. Diamond na Ommy Dimpoz wakiwa na Jux humo ndani waliwaponda watu ambao wanawasema na wanaisema serikali, wanaisema CCM Namna ambavyo wamekuwa wakifanya. So nitakuwekea usikilize. Nimeona watu wamezua mjadala mkubwa sana, kwa hiyo nitaunganisha na hiki kitu ukisikilize, then tutakuja kuweka comment yako, afu tutaendelea na kitu ambacho kimetokea kwenye story ya Jux kusherekea birthday yake siku ya leo.
Ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nyekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku si wote wafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi sipewi hela za bure, Marioo apewe hela za bure, Jux apewe hela za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asile.
Asiyefanya kazi asile. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea.
So unaweza ukaona vitu ambavyo vilizungumzwa, so nimekuwekea hapo, pia unaweza ukaweka comment yako, lakini hapa alikuwa kwenye moment ambayo akisherehekea kwa pamoja meneja wa Jux, Diamond, Marioo, Ommy Dimpoz na wengine wengi ambao walikuwa wameenda kumpa tough kwenye siku yake kubwa kabisa ya kusherehekea birthday. Unajua hawa ni marafiki ambao wamekuwa wakifanya vitu vingi kwa pamoja. Umeona pia hata safari za walivyoenda Uingereza, Jux na Diamond, hata Ommy Dimpoz walimchukua pia. So inawezekana Marioo akaingia kwenye gang na kuanza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi kwenye muziki wake. So Jux jana ilikuwa ni siku yake kubwa kabisa. Ukipita kwenye page yake utaona vitu vingi, lakini kitu ambacho nimekipenda pia namna ambavyo Priscilla alituma video ya upendo akiwa na mtoto wake akisherehekea birthday na kumtumia maua mpenzi wake. Unajua Priscilla yupo Canada, ndiko ambako alijifungulia mtoto. So Jux alikosa visa ya kwenda Canada, kwa hiyo ikabidi asubiri kidogo mpaka ambapo atapata visa ili aende kumuona mtoto wake Prince Rakeem. Kama unavyomuona hapo, Prince Rakeem ameshikwa akiwa na taulo lake limeandikwa kabisa Prince Rakeem, mtoto ambaye brand yake inakuwa kwa kasi sana. Ukienda kwenye page yake ya Instagram sasa hivi amefikisha followers wengi kinoma noma. Yaani mpaka sasa amekuwa ni miongoni mwa watoto ambao wamefikisha followers wengi kwa muda mfupi. Ana followers 191,000 ndani ya siku 6 amefikisha followers 191,000, anaelekea 200,000. So ni mtoto ambaye anakuja kuwa star tena, na ni mtoto ambaye amesherehekea birthday wiki moja na baba yake Juma Jux, lakini pia mama Jux naye amesherehekea birthday. Ukienda ukisearch hapa utaona birthday ya mama Jux imefanyika siku chache zilizopita, ambapo alikuwa anasherehekea birthday na mtoto wake kwa pamoja. Imekuwa ni wiki na mwezi wa furaha na mwezi wa kitofauti kwa msanii Jux kwa vitu ambavyo vimetokea. Una comment gani kuhusiana na vitu vyote ambavyo vimetokea? Niandikia hapo kwenye sehemu comment, nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.